Familia 7,225 kaunti Tana River zitafaidi chakula cha msaada kutoka kwa serikali kuu katika makabiliano na makali ya ukame ambao umekithiri kwa zaidi ya misimu minne sasa. Akiongoza uzinduzi wa chakula hicho katika kijiji cha Wenje, wadi ya Kinakomba, gatuzi dogo la Tana River, naibu kamishna Tana River Joseph Lenkarie amesema chakula hicho kimekuja wakati ufaao kuwafaidi walengwa, ikizingatiwa ni mwezi wa mfungo wa Ramadhan ambao umepatana na sikukuu ya Pasaka.
Hii ni program ya serikali kupeana chakula kwa wale watu wameathirika na njaa, na hapa Tana River eneo hili la Wenje ndio ilikuwa launching yetu, na imekuwa ni vizuri sana kwa sababu ni sikukuu ya Pasaka pia, na ni wenzetu Waislamu pia wanafunga. Kwa hivyo serikali imefika wakati ile inahitajika kuhakikisha kwamba watu wetu ambayo wameathirika na njaa wamepata lishe. Chakula ambayo imefika hapa Tana River County ni chakula cha kiwango cha household 7,225 ambayo kuanzia Bangale ukuja kuwa Bura na ukuja hapa mpaka Garsen tumepata hiyo kiwango ya chakula, na tunashukuru na tunaomba serikali iendelee na kasi hiyo ya kuhakikisha kwamba hatutapata njaa mpaka mvua inaponyesha, ili tupate chakula ya muda mfupi, kwa mfano maharage na yale chakula ambaye inakuswa kwa wakati mfupi iweze kusaidia watu wetu.
Mratibu wa shirika la NDMA Abdi Musa amebaini kuwa chakula hicho ni kilo 22 za mchanganyiko wa vyakula mbalimbali kama vile mchele, unga na mafuta, ambapo familia 7,225 kutoka takriban wadi 7 za kaunti zitafaidi, huku akiahidi wadi zilizosalia kufikiwa na mpango huo karibuni.
Chakula imeenda Sala Ward, Madogo Ward, Chewani Ward, Hermani Ward, Wai Ward, Kinakomba Ward na Garsen West Ward. Na vile DCC yetu tumepata chakula 7,225 food hampers. Hii ni chakula ambayo imewekwa pamoja, ambayo iko na kila kitu. Iko na uji, iko na unga, iko na mchele, iko na mafuta mpaka na chumvi, ambayo total yake ni 22 kilograms. Kila household anapata 22 kilograms. Na wananchi wamefurahi kwa vile wakati wengi wamefunga na wengine hawana chakula ya kufuturu, hawana chakula ya kupika, lakini leo wamepata chakula. Kwa hivyo tunashukuru. Na Tana River hii ndio chakula ya kwanza ambayo imetoka National Steering Committee on Drought Response, na tunatarajia ile wards zingine watapatiwa hiyo chakula.
Kwa upande wake, mwakilishi wadi ya Kinakomba Hamid Babusa amepongeza hatua serikali kutoa chakula hicho, wakipendekeza ugavi sawa mipango mbalimbali ya serikali ila kila mwananchi mwathiriwa wa ukame afaidi.
Nashukuru sana sababu wametupatia household takriban 1222, na mimi ningependa pia kuwasihi, sababu nimegundua kuwa kuna mradi tofauti tofauti kama vile cash transfer. Ningeomba sana kusisitiza kuwa endapo leo mtu atapata cash transfer ama awe miongoni mwa wale watu wa kubahatika na ule mradi wa cash transfer, basi kukija chakula basi kupewe mtu mwingine, sababu unakuta huenda mtu mmoja anapata pesa, kija chakula bado anapata chakula. Kwa hiyo it's the right time that we put our database in a good manner so that at least we can be able to identify these people ambao wale wamepata cash transfer, so that next time kukija mambo ya chakula wasipate, kupate mtu mwingine. Na pia ningependa sana sana kuhimiza national government hii isiwe mwanzo na wala isiwe mwisho, waweze kuja mara kwa mara ili kusaidia wananchi.
Baadhi ya wenyeji waliopokea chakula hicho leo wameelezea furaha yao, angalau akiba zao za chakula zimepigwa jeki, kwani angalau wana siku kadhaa za kupata lishe bora.
Hali ya ukame ilikuwa mbaya, lakini sasa kwa hivyo tumepata chakula, tumefurahi. Chakula ni kutengeneza makaa, uuze, basi upate chakula. Basi ndio, yani ni hiyo tu, hakuna chochote ambao hata ukizunguka upate chakula, ni hayo makaa. Lakini sasa tumepata chakula leo, kesho kutwa tutakula.
Kabla hajapata chakula tulikuwa na hali ngumu sana, Lakini sasa hivi tunashukuru. Tunaona hii chakula itatusaidia sana pale ambapo tumekoma.
Dennis Maithia kutoka mji wa Wenje, kaunti ya Tana River.